Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Mimi kwa majina naitwa Kelvin Shabani Kheri, ni CEO wa Fountain Gate Sports ambayo inasimamia timu mbalimbali za vijana wa kike na wa kiume. Timu yetu ya wanawake inashiriki ligi kuu ya wanawake, lakini tunayo timu yetu ya Singida Fountain Gate pamoja na timu za vijana za under 20, under 17 na program mbalimbali za watoto.
Ndio. Inaonekana mnasafiri, pengine safari yenu mnaelekea wapi? Mtakuwa nje kwa muda gani na timu hii ni ya umri gani?
Yes, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba katika juhudi zetu za kuendelea kukuza na kuendeleza soka la vijana, hatimaye tumefanikiwa kupata fursa ya kipekee kabisa ya kupeleka vijana wetu katika mashindano ambayo yameandaliwa maalum kama jukwaa kwa ajili ya kuweza kutambua na kutazama vipaji. Mashindano haya yameandaliwa na taasisi ya Spox ya kule Egypt na dhamira yao kubwa ni kwamba wanatengeneza jukwaa ambalo timu za chini ya umri wa miaka 19 basi zinapeleka vijana mbalimbali pale na wanakaribishwa mascout kutoka maeneo mbalimbali duniani, hasa hasa katika nchi za Ulaya. Wanakuja pale mascout kutoka vilabu mbalimbali, wanakuja maalum kwa ajili ya kutazama vipaji vya mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo tuliposikia na kujuzwa kwamba kuna fursa ya namna hiyo, na sisi ni wadau muhimu kabisa kwenye nchi hii ya kuona namna gani ambavyo tunaweza kukuza soka la vijana, tukaichukua kama ni opportunity kubwa, lakini pia kama jukwaa adhimu kwa ajili ya kuweza kuwasaidia vijana wetu na vijana wengine wa Kitanzania kuweza kufikia malengo yao, na sio tu kwa ajili ya taasisi, lakini baadaye wakausaidie mpira wa Watanzania. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa nafasi hiyo tuliyoipata. Mashindano haya yanaanza tarehe 2 ya mwezi wa 5 na yataenda kuhitimishwa tarehe 10 ya mwezi wa 5. Kwa hiyo ni kama siku 9 mpaka 10 hivi, lakini ni mashindano ambayo yanakutanisha nchi mbalimbali kama nilivyotangulia kusema. Kuna timu za kutoka Senegal, lakini ziko timu za kutoka Egypt kwenyewe, lakini ziko timu za kutoka Falme za Kiarabu, lakini ziko timu za kutoka Nigeria. Lakini na sisi kama Fountain Gate tumepata fursa adhimu ya kuiwakilisha nchi ya Tanzania. Kwa hiyo utaona pale katika mashindano yao basi wanaitambua timu lakini pamoja na utaifa wao. Kwa hiyo sisi Fountain Gate kutoka Tanzania tutawakilisha nchi yetu katika mashindano hayo makubwa kweli kweli, na itakuwa ni fursa nzuri kwa vijana kuweza kuonyesha kile ambacho wanacho, na sisi tumewaandaa vizuri kuona namna gani ambavyo wanaweza kuiwakilisha vyema taasisi yetu ya Fountain Gate, soka la Kitanzania na nchi nzima ya Tanzania kwa ujumla.
Matarajio sasa, mmeandaa vijana, mnakwenda huko nakutana na mataifa mengine, naweza kusema nguli kwenye soka la Afrika. Matarajio kwa Fountain Gate kwa vijana hawa ni yapi?
Ya kwanza tumedhamiria kuona moja, tunapeleka vijana ambao wanaenda kulitangaza vizuri soka la Kitanzania. Tumehudhuria katika mashindano pamoja na hizi fursa za majaribio katika nchi mbalimbali, na tumeenda kugundua kwamba tuna vipaji vikubwa sana hapa Tanzania, lakini pengine hatujapata hiyo exposure ya kuwapeleka sana vijana katika hayo majaribio mara kwa mara. Kwa sisi tumeamua kuchukua hiyo hatua mpya, na matarajio yetu makubwa, moja, kuhakikisha kwamba vijana hawa wanaenda kuonyesha soka safi pale, lakini kila kijana yuko aware kwamba ile ni nafasi yake ya yeye kuweza kupata ukuaji mkubwa, na ikiwezekana aonekane na mawakala mbalimbali na kuweza kucheza soka la kulipwa huko nje ya mipaka ya Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo hayo ni matarajio makubwa ambayo tumejiandaa nayo, lakini pia ni darasa tosha ili sio tu kwa wachezaji, lakini pia kwa management zetu tutaenda kupata fursa ya kujifunza mambo kadhaa na utaratibu wa wenzetu namna gani ambavyo wanakuza soka la vijana. Na mwisho kwa umuhimu, manake hii ni fursa ya kwenda kukutana na mawakala mbalimbali kama connection tutaenda kuzitengeneza sio tu kwa taasisi yetu, lakini nchi nzima ya Tanzania kama nilivyosema.
Kwa nini Fountain sio akademi nyingine ambazo zipo Tanzania?
Hizi fursa zinatokea na unachopaswa ni kuona namna gani ambavyo unaweza ukaikimbilia fursa. Sasa sisi tunao kundi kubwa sana la vijana ambao tunawaandaa. Sasa kama hatutaweza kuona mirija ya kuweza kuwapeleka katika mataifa ambayo yana ushindani mkubwa, Wakiwa Egypt watakutana na timu ya Zamalek under 19, lakini watakutana na timu ya taifa ya under 17 ya Misri, pia ipo kwenye mashindano. Kwa hiyo utaona kwamba tumeona pale kuna opportunity kubwa sana, kwa sababu tumechukua vijana ambao wana uwezo mkubwa. Ni imani yangu thabiti kwamba tunaenda kuonyesha kitu cha tofauti wakati huu. Pengine ni kwa mara kadhaa wamekuwa wanafanya ile program, lakini naiona kwamba mwaka huu tunaenda kugusa katika engo ya tofauti, na wao pia wata experience kitu cha tofauti kutoka katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki, especially kutoka Tanzania.
Asante.